Tuanzie nchini Kenya ambako maafisa wanasema watu 9 wamekamatwa kufuatia shambulio dhidi ya hoteli ya kifahari katika mji mkuu Nairobi. Takriban watu 21 waliuawa katika shambulio la wanamgambo waliovamia hoteli yenye biashara mbalimbali. Jumanne, wanamgambo wote watano waliuawa na maafisa wanasema msako mkubwa unaendelea kuwasaka waliosaidia kupanga shambulio hilo. Kundi la Kiislamu la Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia linasema lilipanga shambulio hilo. Mwandishi wa BBC Wazir Khamsin amekuwa na familia zilizokuwa zikitambua miili ya ndugu zao waliouawa katika shambulio hilo.
Jamaa na marafiki wamekuwa wakifika katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kupata taarifa za wapendwa wao. Imekuwa ni shughuli ndefu na kwa wengine wamelazimika kusubiri kwa zaidi ya saa 48 kupata habari zozote.
Nimekuja hapa kwa sababu ya kijana yangu ambaye alikuwa anafanya na hoteli ambayo ilishambuliwa na majambazi. Wamethibitisha amekufa, kwa maana kuna group family members walikuja jana wakamuona wakamtambua. Sasa mimi ndio nilikuwa nimepaki, nilikuwa nakuja leo kutambua tena mwili. He is dead.
Kulingana na taarifa kutoka kwa maafisa wa Msalaba Mwekundu ni kwamba watu wote ambao walikuwa hawajulikani walipo sasa wametambuliwa na wao wenyewe wameweza kutoa huduma za ushauri nasaha kwa watu zaidi ya 500. Mahema haya ya Msalaba Mwekundu yataendelea kuwepo hapa kwa muda kwa nia ya kutoa ushauri nasaha na misaada mbalimbali kwa wale waliofikwa na mkasa huu moja kwa moja. Wazir Khamsin, BBC, Nairobi.